Elimu sekondari. Wilaya yetu ina sekondari nyingi, karibu kila kata ina sekondari, lakini pia kata zingine zina sekondari mbili
Mpaka tatu.
mpaka tatu. Mimi nitajikita kwenye elimu sasa ya juu, yani A level, kwa sababu ukiangalia kwenye wilaya yetu ya Rorya ambayo ina sekondari zaidi ya 50, A level ziko 4 za serikali. Kuna Nyanduga, kuna Bukama, kuna Buturi, Nyamunga.
Nyamunga.
Lakini hizo sekondari ni chache.
Sahihi.
Kwa hiyo mimi ningeomba kwenye mpango kati wa leo 25 26, kwa mfano ukiangalia tarafa ya Girango, A level ni shule moja Nyanduga. Sasa ukiangalia ukanda wa juu hakuna A level. Sasa mimi ningeomba kwenye bajeti hii wataalamu wetu waongeze nafasi ya A level kwenye ukanda wa juu, waangalie ni shule gani ambayo ina vigezo waweze kuweka pale A level pia. Lakini pia kwa mfano Suba, kuna mchangiaji wa Kisumwa, ile shule ya Kisumwa ambayo tumepokea zaidi ya milioni 500. Mwenyekiti, ningeomba na yeye ibadilishwe, badala ya kuwa O level iwe A level, kwa sababu ukiangalia tarafa ile ya Suba ina sekondari nyingi, lakini pale Kisumwa haitasaidia tarafa ya Suba tu, itasaidia na tarafa ya Luimbo ambao wanapakana, lakini pamoja na hata tarafa ya Girango kwa shule za juu kuanzia Bukwe.
Sahihi. Sahihi.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, ndugu mwenyekiti, wachangiaji wamechangia sana, ukiangalia sehemu ambazo kuna mapungufu. Kwa mfano shule ya msingi Obwere, katika wilaya hii ya Rorya, shule ambayo ina wanafunzi wengi ni shule ya msingi Obwere. Pale Obwere, pamoja na kwamba nimeona mmeongeza madarasa mawili, haitoshi. Pale kila darasa ina wanafunzi zaidi ya 100. Kwa hiyo ningeliomba pale badala ya madarasa mawili angalau ziongezwe, angalau ziwe hata madarasa manne au matano. Kwa sababu tukisema kwamba tugawe ile shule haitawezekana kwa sasa hivi kwa sababu ya eneo. Pale imeshakuwa mjini, hakuna maeneo ya kuweza kusema kwamba tunaongeza shule. Kilichoko pale ni kuongeza nini? Madarasa. Twende kwenye shule moja kule Nyaongo. Nyaongo ni shule ya zamani sana. Ile shule imeanzishwa mwaka 64. Imeanza kutoa darasa la 7 mwaka 68. Lakini tangia sijawahi kuona pale mmeweka bajeti yetu kama halmashauri. Sasa niombe pale pia muweke angalau kuongezea madarasa. Lakini pia ndugu mwenyekiti, wachangiaji wamechangia kuhusu nyumba za walimu. Kwa kweli walimu wanapata taabu sana. Ukienda kwenye shule za primary, shule ina walimu, lakini unakuta ni darasa nani, nyumba moja tu ya mwalimu ndio iko kwenye ile shule. Kwa hiyo unakuta walimu wengi badala ya kuwa shuleni, kwa mfano ukanda wa huku chini unakuta wanaishi Shirati, ukanda wa huku juu wanaishi Utiki, wanatafuta senta ambao kuna nyumba za kupanga. Sasa kwenye bajeti yenu mngeweka angalau kulingana na ufinyu wa madarasa nani hela, mngeongeza angalau nyumba moja moja kwa kila shule.
Sawa.
Hiyo ni sambamba pamoja na sekondari.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.